Tukawa tukaelewana vizuri. Mume wangu ana tabia ya kumbeba mtoto na kwenda kuchukua maziwa kila saa 12. Siku hiyo, siku ya Jumanne mnamo wa tarehe 18 saa 12 jioni, mume wangu alimwomba mtoto na kuondoka naye kwenda kuchukua maziwa saa 12. Baada ilipofika mnamo wa saa 1 kamili, nikamuuliza mume wangu yuko wapi? Akaniuliza, akasema nipo kwenye maziwa, mtoto bado maziwa hajakamuliwa. Baada ya kufika saa 2, namuuliza mume wangu uko wapi na mtoto chakula tayari? Akasema kwamba nasubiri maziwa. Nikamwambia sawa. Ilipofika saa 2:30 nikamuuliza upo wapi, hanijibu, na wala nikimpigia simu zangu hapokei. Nikaomba simu ya mama mwenye nyumba, nikauliza naomba nimpigie simu mume wangu, maana ameondoka na mtoto mpaka sasa hajarudi na chakula chake tayari. Kila tukimpigia simu zake hapokei, tukipiga tena simu zake hapokei, akaamua kuzima simu mpaka leo.
Mtoto ana umri gani?
Mtoto ana umri wa miezi 7.
Na taarifa umetoa wapi?
Taarifa nimetoa polisi Central.
Umepewa kitu chochote labda?
Nimepewa rabii.
Labda ombi lako ni nini sasa?
Ombi langu yoyote yule atakayemuona naomba atujulishe.
Na labda chanzo cha mgogoro wenu kilikuwa ni nini, na mwanaume anaitwa nani?
Chanzo cha mgogoro wetu, nilikwenda kwetu Dar es Salaam mwezi wa 12, alinisindikiza yeye mwenyewe tukaelewana vizuri. Nilipofika kule Dar es Salaam tukawa tunaelewana vizuri, mawasiliano muda wote. Nilipofika huku Mbeya tarehe 5 mwezi wa pili 2025, tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaanza kuniambia mke wangu, wewe umeenda kwa mwanaume huko, umepata mimba, baada ya kupata mimba umeenda kwa mganga. Baada ya kwenda kwa mganga umeenda kutoa mimba na mtoto wewe umempa madawa na mimi umechukua dawa huko umekuja kuniwekea. Nikaambia mume wangu, kama mimi nimefanya hayo, basi twende hospitali, twende tukajue kama mimi nimetoa kweli mimba itajulikana. Akawa anakataa. Akawa anasema kwamba wewe umetolewa kienyeji, hata hospitali tukienda haiwezi kuonyesha kitu chochote.
Na mwanaume anaitwa nani?
Mwanaume anaitwa Adam John Hinju.
Lakini huyo mtoto yuko chini ya mama kwa sababu bado ananyonya. Kwa hiyo baba hajawa na mamlaka ya kukaa na huyo mtoto, hata pamoja na kwamba ni baba mzazi, lakini kwa miezi 7 jitahidi ulioni ni mtoto mdogo. Kwa hiyo tunaomba pale popote pale alipo amrudishe mtoto kwa mama yake, kwa sababu kuna haki za huyu mtoto zinavunjwa kwa makusudi. Kama mtoto ananyonya sasa hivi anakula nini, anamlisha nini? Hii ni kitu cha ajabu sana.